J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Kuna mtu wa Yanga hapa yupo?
Mimi hapa.
Nataka nimhoji maswali.
Mimi hapa.
Yupo.
Mimi hapa.
Wewe mzee wangu, kwanza shikamoo.
Mimi hapa. Marahaba, jambo.
Hivi ushawahi kuona timu gani duniani na mastreka wanne, afu mastreka wanne hao ndani ya mechi 9 wana goli moja?
Mpango mkakati wa watu.
Naomba unijibu swali.
Mimi nakujibu sawa sawa na ufahamu wangu.
Naomba unijibu swali langu. Timu ina mastreka wanne. Ngoja nikusaidie. Kuna Musonda, kuna Dube, kuna nani Baleke, afu kuna huyu maana si wajua wachezaji wa Yanga Mzize wanne wana goli moja, afu goli lenyewe la offside ambako kashinda Baleke ndani ya ligi kuu.
Baleke. Clement Mzize. Mzize. Ha. Wana goli moja la offside.
Nisikilize, afu goli lenyewe la offside. Kwa hiyo kimtazamo wa kimpira sasa nataka niwaeleweshe hawa wazee watu wa Yanga. Yanga sio timu mbovu, ni timu nzuri. Ila lazima kubaliane na ukweli kwamba Yanga sasa hivi wale wachezaji ni binadamu, washashuka tayari kiuwezo. Kwa sababu wa nini? Ni binadamu, wameperform misimu mitatu mfululizo. Kwa hiyo lazima Yanga wakubali performance yao imefanya nini, imeshuka. Lazima wakubali, wakatae sikatae, lazima wakubali hiyo point. Chengine, ukitoa ushindi, ukisikia timu imeshinda, ushindi inawezekana umepata ushindi. Je, una asilimia ngapi za ushindi? Ukiangalia Yanga katika michezo yake yote, ni mechi moja tu Yanga kapata 100% ya ushindi.
Mechi gani?
Mechi aliyoshinda goli 4 peke yake ndio kapata ushindi 100%.
Ya Pamba.
Mechi zote Yanga anapata ushindi 25%. Maana yangu hivi, unakumbuka mechi ya juzi tuliocheza sisi Simba na nani? Na nani hao? Wale wachai wale Mashujaa. Ile mechi mimi mwana Simba, ile mechi tumepata ushindi 15% katika 100%. Kwa sababu gani? Ndani dakika 90 hatujapata goli. Ile mechi ilikuwa 99.9%, ilikuwa ni sare. Unanielewa vizuri eh? Tumepata ushindi 15%. Kwa hiyo Yanga sasa hivi msimu huu Yanga ushindi wao wanapata 20% tu ya ushindi kila mechi. Dabi yenyewe 89.9% sare. Goli kashinda nani mechi ya dabi? Goli kashinda nani mechi ya dabi?
Anasema nakusikiliza kwanza.
Kijiri kajibu.
Kijili. Kijili anacheza namba ngapi Yanga? Ili unielewe mimi, Kijili anacheza namba ngapi Yanga?
Mchezaji wa Simba.
Wa Simba eh? Kwa hiyo Yanga ile mechi 89.9% ni sare. Goli leo amefungiwa na Kijili. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo lazima wana Yanga wakubaliane kwamba mpira wao sasa hivi umeshuka. Sio timu mbovu. Sijasema Yanga mbovu. Ila lazima tukubali mpira wa Yanga umeshuka 65.9%.
Mandala, tunafahamu kwenye mechi ya dabi mlivyofungwa, kesho yake uliibuka Jangwani nawe kwenda kunywa supu. Je, Yanga alivyofungwa na Azam, supu haijanyweka.
Tumekunywa makumbusho jana, unaona jana tunakunywa supu makumbusho.
Jangwani haijanyweka.
Jangwani hawezi kunywa supu.
Hujaumia?
Mimi nimepigiwa simu na tajiri. Kila siku nasemaga, nakaa mimi hapa Mo hapa. Nafanya kazi na Mo. Tajiri kanipigia simu, njoo kijana.
Pale karibu na uwanja Farasi.
Nakaa naye. Kijana njoo. Kanigia milioni 10 jana. Mo mimi kanipa milioni 10. Nitafute media niilipe ipigwe ile nyimbo ya Yanga, ile Yanga unaifungaje Yanga ipigwe kutwa nzima ile nyimbo. Milioni 10 kuna media sihitaji. Imepigwa hamna matangazo. Ile nyimbo inapigwa tu Yanga tunaifungaje, Yanga tunaifungaje. Yanga tunaifungaje, Yanga tunaifungaje. Hawa Yanga dakika mwisho Yanga wamekufuru she. Yanga wanasema eti yani hawajaona hata kucheza nao waletwe malaika. Yanga kuongea maneno hayo.
Ilikuuma sana hiyo.
Wao unasema tuletee malaika. Sisi tukikishinda sisi Simba, sisi tunakushindwa. Sisi tunakushindwa. Tuna wadogo zetu sisi.
Ndo Azam.
Sisi tuna wadogo zetu.
Ndo Azam.
Muulize Dube, Dube kaondoka Azam kwa nini? Wewe muulize Dube. Dube anakwambia mimi natoka Azam nikifunga Simba naitwa na bosi. Na mbele timu sio kuifunga. Kwa sisi tuna wadogo zetu na bado nimesoma kunuti, unajua kuna kitu share, kuna share hapa.
Kwa kaka umepiga umeenda kujisomea mdogo.
Nimesoma kunuti mimi hapa. Ile mechi ya Simba na Mashujaa ilivyoisha nilifanya interview nimesema nafunga mimi hapa, nafunga Ramadhani kwa ajili ya Yanga kesho afe. Tafuta clip utaiona. Mimi nimenuia, nikasoma kunuti, nimefunga. Shehe mkubwa kama mimi nifunga afu Yanga ushinde.
Labda sikusoma madrasa mimi.
Huo ndio ubaya ubwela.
Yaani labda sikusoma madrasa. Nimefunga mimi hapa Ramadhani usiku, kesho Yanga anakufa. Na bado kuna mechi nafunga nyingine. Yanga hatoki. Kwenye ligi kuu Tanzania ili uwe bingwa, Simba na Yanga wana mechi zao ngumu. Kama mjui. Awe mzee si mtu wa Yanga. Simba na Yanga wana mechi zao ngumu. Ili uwe bingwa lazima umfunge Simba au Yanga, dabi wenyewe kwa wenyewe. Lazima umfunge Prison. Alafu unakuja upande mkianza na timu yake ngumu. Simba mechi yake ngumu Mashujaa. Simba mechi yake ngumu Prison. Yanga sikubali, wakubali sikubali, mechi yao ngumu ni Azam miaka yote. Yanga na dabi mbili. Ukitoa dabi ya Simba na Yanga na dabi ya Yanga na Azam. Mimi Azam sio dabi, mimi nachukua 2 point kwa Azam. Ila Yanga na dabi kwa nani? Kwa Azam.
Kwa sababu mdogo wako kama ulivyosema.
Msimu ulioisha, nakuuliza swali, msimu ulioisha Yanga sikamfunga Simba 5. Hajafa kwa Azam raundi ya kwanza.
Kafa.
Unanielewa vizuri?
Lakini hata wewe ulikufa kwa Azam.
Kafa hajafa. Raundi ya pili alikufa, lakini kufa kafa, si ndio? Kwa mimi nikikushindwa, naongea na vijana wangu. Na hapa kazi vijana wangu. Na leo naongea jamani, hii kauli ya kulaumu marefa kwa Simba na Yanga kwanza leo ife. Mtu yeyote iwe shabiki wa Simba wa Yanga kilaumu refa, huyo hajui mpira Tanzania. Marefa ndio, yani Simba na Yanga ndio timu pekee zinanufaika kwa maamuzi ya marefari. Anatakiwa aibuke shabiki wa Azam, aibuke shabiki wa Kagera, alalamikie refa, sio wa Simba na Yanga.
Mandala, wewe wazee unawaheshimu, waheshimu.
Wazee mimi nawaheshimu.
Lakini baada ya dabi wazee wa Simba walilalamika, walitoa kauli mbalimbali kwa Ramadhani Kayoko. Wewe unasemaje?
Niliwaambia wazee, niliwaambia kweli wazee, ile umuhimu unajua ukienda pia nafikiri basi zinapotea. Uwezi ukasema kwamba oh sijui waziri fulani Yanga si wewe hujui mpira. Tanzania hii wewe unanioji. Uwezi kusema timu gani, lakini kuna timu yako moja kati ya Simba au Yanga. Hawa kameramani umeona wana timu zao hawa, Simba au Yanga.
Baya mboga
Umemwona waziri wowote, msimamishe trafiki wowote, msimamishe mwanajeshi wowote, Simba Yanga ndio sisi vitovu vyetu. Kwa hiyo unaposema Yanga kuna mawaziri Yanga, kumbuka wewe Simba na mawaziri wako. Majaliwa anajificha. Waziri mkuu anajificha yule. Spika wa bunge anajificha. Nisikize vizuri. Kwa hiyo ndani ya nchi hii Simba na Yanga tumegawanyika, hata marefa kuna wa Simba na wa Yanga. Na ndio maana nasema ukiona shabiki wote analaumu marefa, shabiki wa Simba na Yanga huyo mpira hajui. Mimi Simba kuna mechi nabebwa, unakumbuka mechi ya Mashujaa ile? Ile mimi nimetumia ukubwa wangu, nimeshinda kwa ajili ya ukubwa wangu mimi.
Ya juzi
Hii ya juzi nimeshinda kwa ajili ya ukubwa, sio uwezo.
ya Mukwala,
Uwanjani tushashindwa, watu washaroga hapo, watu jukwani wamefunga vibuyu. Tukatumia uwezo.
uwezo gani huo?
Wasi yani ukubwa, Simba si ya 7 Afrika. Wao ukitaka kujua tofauti wa Simba na Yanga, Simba si ya 7. Ukitaka kujua tofauti wa Simba na Yanga mechi hizi mbili hizi. Simba katumia ukubwa wake, Yanga kashindwa kutumia ukubwa wake kwa Azam juzi. Mimi nimeongezwa dakika ngapi?
6.
Ndani ya dakika 6 nimefanya tukio gani?
Goli limepatikana.
Yanga kaongezwa dakika ngapi kwenye mechi ya Yanga na Azam?
7.
Kafanya nini?
Kafungwa goli moja.
Ndio ujue ukubwa. Sisi tumetumia ukubwa yani. Ukingi. Saba bora yani nafasi sisi kafu mpaka anatupatia nafasi viwango vya kafu kule. Saba hajabahatisha. Mimi nimemsimamisha Zamalek, nimempola ubingwa wa Afrika, mimi namtoa. Mimi mdogo nabebwa na baba yangu naenda kuangalia Simba, namtoa Zamalek, namsimamisha Zamalek. Simba Sports mimi hapa. Mimi kuambia wa saba Afrika sijabahatishwa. Miaka 27 Tanzania tujapeleka timu yoyote makundi ya robo finali. Simba Sports, Simba na AS Vita pale kwa Mkapa. Mwamba Lusaka Clatous Chota chama zeu chama sasa hivi chama mzee. Chama huyo. Dakika 89 kaja na watu 10 kafinya katikati kafinya boko ilete. Wewe, hiyo Simba ilikuwa hatari.
Moto uliwaka.
Hiyo Simba hatari. Kwani kukumbushe. Tunatumia utaalamu kwanza kidogo. Utofautishe striker na forward, vitu viwili tofauti. Na hapa elimu watu wajue. Kuna striker na forward. Forward kama unavyomuona Mayele, unamuona Mayele, ile ndo forward au Chris Muga alizoea nimo, wale ndo ma forward. Forward ukitoa kufunga na kazi yake nyingine ya kufanya. Kazi yake unajua nini? Anaweza kutengeneza nafasi na anaweza kuisaidia timu tofauti na kufunga. Striker kazi yake ni kufunga tu. Kwa nini watu Dube hamtaki? Kwa sababu Dube ni striker, kwa asipofunga ana faida. Ila Dube angekuwa na kazi nyingine ya kufanya watu wangemuona hatari. Kwani Mayele alikuwa anafunga sana Yanga?
Mayele kwa fungi sana Yanga, lakini Mayele ukitoa kufunga ana kazi nyingine ya kufanya. Ndio anakuja kuna mtu mmoja, kuna kocha mmoja wa Simba anaitwa nani yule? Yule Chuck Norris jina lake limenitoka kidogo. Gomes da Rosa. Alikuwa na mastreka hao.
Watatu.
Ana Mugalu, ana Kagere, ana Boko. Akimchezesha Mugalu, wana Simba tunakasirika, kwa nini unamchezesha Mugalu? Akatuambia nyinyi mpira mjui Tanzania. Kuna striker afu kuna forward. Huyu Mugalu ni forward sio striker. Ninapomchezesha na kazi yake ya kufanya, kwa sababu anapocheza Mugalu timu inakuwa ina balance mbele kule, si ndio? Kwa hiyo akija yeye anapo balance mbele anakaa na mabeki zaidi ya wawili. Kwa akina Miquissone Mawinga wanafanya nini? Matukio kina Chama, si ndio? Kwa hiyo Yanga sasa hivi wana forward, wana mastreka, lakini kazi wanaoifanya hakuna.
Kwa Mukwala ni striker au forward?
Mukwala ni forward. Alafu ngoja nikwambie baada ya Mukwala. Sisi tunamdharau yule. Uganda wamemwekea mabango, ukienda Uganda timu ya taifa mabango ameweka hivi.
Ya Mukwala.
Mukwala wamemweka mabango. Alitaka kuondoka na kupasiri. Alitaka kuondoka Mukwala yule. Mimi nikaongea na Mo, huyu tutalia. Yanga atamchukua, sisi tutalia sisi. Muache.
Kama alivyofanya kwa Baleke.
Muache Mukwala. Yule Mukwala yule, sikiliza. Kwa sababu ni kocha. Mambo haya ya ushabiki nimeingilia tu. Mi professional.
Kocha timu gani?
Na kafu pro, leseni kubwa, na uwezo wa kufundisha Yanga na kakaa kwenye benchi. Mimi hapa. Sio nacheka. Sio na yaani nakaa mimi hapa. Na fresh tu mambo yanaenda. Ni kweli. Umemwona yule Mukwala yule? Yule Mukwala anamchezesha double striker. Unaua winga moja unamweka pembeni. Alafu yule Ateba anakaa kule juu. Sasa hivi wamemloga Yanga ili asifunge.
Nani?
Yanga ya Ateba eti asifunge.
Wamemloga nani?
Tunambeba si Ateba, kuna babu yangu ipo Kigoma, nikimpeleka Ateba mimi yule. Akirudi hapa kazi wanayo. Kumkwala pembeni, Ateba namba 9. Namba 10 Charles Ahoua. Alafu niambie shabiki wa Yanga anakuambia Chama hatari kuliko Charles Ahoua. Charles Ahoua ana assist ngapi? Chama ana assist ngapi? Ana goli ngapi? Wewe unajua mpira? Science of football mathematics. Mpira unaojua? Wewe unajua mpira? Science. Mpira ni science. Wewe unaposema Chama bora, una vigezo gani vya kumwambia Chama bora? Kwenye ligi ana assist ngapi Chama?
Ni miongoni mwa wafungaji bora
Wanijibu mimi.
wa mashindano ya CAF.
Naongelea huu msimu Charles Ahoua anacheza kwenye ligi kuu na Chama anacheza kwenye ligi kuu. Chama ana assist ngapi? Ana goli ngapi? Yule MVP wa Ivory Coast, si ndio? Ana assist ngapi? Ana goli ngapi? Alafu ndio sema nani bora? Simba na mastreka hao wawili wana goli 4. Yanga na steka wanne wana goli 1. Mwite kocha kutoka Ulaya aje hapo. Mwambie kuna timu Tanzania na masteka wanne, alafu hao masteka wote wanne wana goli 1, goli lenyewe la offside.
Kwa
Anakimbia. Huyo kocha anakimbia, sema hamna timu.
Yanga wana striker wana forward.
Hamna mfumo, eh?
Yanga wana striker wana forward.
Yanga na mafari na masteka lakini wote mfumo hamna, washachoka.
Maforward ni wapi na mastriker ni wapi?
Swali zuri. Unaposikia striker maana yake ni namba 9 natural, kama unavyomuona Boko, kama unavyomuona Kagere. Unaposikia forward, unaanza winga namba 7, 11, namba 10, namba 9. Forward maana yake ni mbele, wachezaji wa mbele kitaalamu. Lakini sasa mimi si kocha. Unaposikia forward maana yake ni mbele. Winga forward namba 7, 11 forward, namba 10 forward, namba 9 forward. Striker ni namba 9 natural. Kama unavyomuona Kagere.
Kwenye wale wanne sasa. Young Africans. Nazungumzia Baleke.
Baleke ni forward afu striker. Yaani inawezekana mchezaji ka forward afu aka striker. Baleke ni forward afu striker. Huyu sasa huyu Dube huyu ambaye anaomba msamaha kila siku, huyu ni striker. Na wewe umesikia, wewe chezea matajiri wote sio Bakhresa. Alichokosea yule kumsema vibaya Bakhresa. Bakhresa kaita mashehe wamekuja kusoma pale dua kubwa. Akifunga yule mimi nipo. Akifunga yule mimi nipo. Wewe unamsema tajiri? Wewe tajiri unamsema? Tajiri anasemwa. Mimi mwenyewe GSM simsemi. Mimi si Simba. Sisemi, anaweza akanipa hela. Wewe unamsemaje tajiri? Wewe utakuwa chizi, wewe unamsema tajiri. Tajiri hasemwi. Japo mimi namsemaje tu engineer. Na wanayanga ngoja wewe wanayanga kitu akisikie. Neno chama, ukisikia neno chama. Chama kuna cheo cha urais mpaka mabadiliko yafanyike. Kuna pointi nimeongea tu wana comment vema ni vibaya. Cheo cha urais kinakuja napo nini mabadiliko yamefanya nini? Yamekamilika. Yanga mabadiliko yamekamilika. Yaani mchakato umekamilika.
Transformation bado haijafanyika.
Haijafanyika. Kwa nini engineer rais?
Ili Yanga wawe rais engineer, inatakiwa transformation ifanye nini? Ikamilike. Kwa sababu hamna chama chenye rais. Nitoe mfano. Mama Samia Suluhu Hassan ni rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Inapokuja swala la chama la CCM, cheo chake sio rais, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nakosea? Je, Simba na Yanga hizi ni timu za wanachama, si ndio? Timu ya wanachama haina cheo cha urais. Umeona Simba? Simba na cheo cha urais.
Kuna rais wa heshima
Yeah, hiki ni heshima tu, sio cheo kile. Mo cheo chake ni mwenyekiti bodi ya nini? Si ndio? Kuna mwenyekiti upande wa nini?
wa wanachama.
Wa wanachama, si ndio? Kwa hiyo chama chochote hakina cheo cha nini? Cha urais. Je, engineer huo urais kautoa wapi? Ndio utamuelewa Magoma anamaanisha nini. Kama una dimbili uelewi. She, sisi tunaosoma Cuba na nakuja na wanasheria 90 kumsaidia Magoma, kazi wanayo.
Kauli yako ile ya kusema ubingwa msimu huu wa ligi hamuutaki nyinyi, mnataka kombe la shirikisho bado iko pale pale?
Ulinielewa vibaya, sikusema kama ubingwa hatutaki. Nimesemaje? Kama Yanga atachukua ubingwa wa Afrika, wa ligi kuu. Tena niliita wana Simba, wana Simba njooni. Sisi uchawi tumeuacha sasa hivi. Hata Yanga tufunge mara 100. Sisi tumeacha uchawi, tupo kwenye science of football.
Mathematics.
Mathematics. Mpira ni science baba. Kwa hiyo wewe Yanga hata tufunge mara 100, tufunge tu. Tufungeni tu sisi. Sisi tumebadilika. Lengo letu sisi ubingwa wa Afrika. Yanga chukua hiyo ndoo yako ya ligi kuu. Mimi nakuletea kombe la shirikisho bwana, tunaenda pale mimi. Nani ataonekana timu? Wao ni kule Spain. Barcelona anachukua ligi kuu, Madrid inatoa UEFA. Nani anaheshimika? Unanielewa vizuri? Sisi tunataka tulete ndoo ya Afrika hapa. Shirikisho tunalileta si msimu huu. Nisipoleta nitafute. Tajiri ngoja ngoja namba ya Mo. Umeona? Namba ya tajiri. Tajiri mimi naongelea muda wote. Kombe la Afrika linakuja hapa. Kuna mtu anakuja, siri yako nakupa shehe. Dirisha dogo kuna mtu anakuja. Tunazika. Tunazika dirisha dogo tunazika. Mpanzu anaanza kazi wiki ijayo. Pembeni Mpanzu, pembeni Kibu. Pembeni Mpanzu, pembeni Kibu.
Nani anatoka sasa hapo? Nani anaingia?
Watu kibao kutoka hapo bwana pale Simba tukutajii hiyo siri.
Kama nani? Nani?
Watu hatukutajii watatishika bure, watacheza chini.
Mutale.
Nani?
Mutale.
Wewe muone CGR kawaka yule.
Mukwala.
Juzi kaja na watu 9 Mutale hujamuona. Kachekecha kafinya, mimi kaanza kushangaa huyu Mutale au Messi? Mimi naweza kuuliza. Unashangaa huyu Messi huyu, kumbe Mutale. Huyo kocha Simba umemuona?
Fadlu Davids.
Umemwona alivyo?
Yeah.
Unajua miaka mingapi? Miaka yako unaijua? Ndio unajua kama sisi tumebadilika science. Ana miaka 23. Yanga anacheza yule Yanga anacheza yule kocha.
Nikushukuru sana Mandala.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.